Shughuli za uchimbaji madini nchini Tanzania zimekuwepo kwa muda mrefu, zikihusisha uchimbaji mkubwa na mdogo. Mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2017 na kanuni za ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini yamesababisha mabadiliko makubwa katika sekta hii, ikiwa ni pamoja na ongezeko la ajira kwenye migodi ya madini hadi kufikia asilimia 96. Mabadiliko hayo pia yameongeza manunuzi ya ndani kufikia asilimia 92, hali inayosababisha sekta ya madini kuendelea kukua na kutoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Karibu tuzunguke kujionea, kwani kuona ni kuamini. Na hapa tunajikita kwenye mikoa mitatu ya madini, yani Tabora, Kigoma na Katavi.
Baada ya kupewa leseni 10 ambazo zilitolewa huko mwanzo kwa kusaidia wachimbaji wadogo wadogo katika eneo hili, nasi tulibahatika, na hapa ndipo tulipoanzia shughuli yetu ya uchimbaji. Kwa ujumla shughuli zetu za kila siku ni uchimbaji. Tuna takribani ya watu wanaoshughulika na uchimbaji wa kiume, tunao maana wavulana zaidi ya watu 48 ambao tunajishughulisha na uchimbaji katika mgodi wetu.
Kwa majina naitwa Abdurrahmani Saidi, ni Senior Exploration Geologist katika kampuni ya Katavi Mining Company Limited. Kwenye local content na CSR, kampuni yetu imeweza kununua vifaa vyote, kwa mfano vifaa vya workshop, vifaa vya plant vyote tuna mkataba na kampuni ya Matrack, na pia vyakula vyote ambavyo tunavilisha kampuni yetu inatoka hapa Mpanda, na kampuni yetu inatumia mafuta kwa ajili ya uendeshaji na amini diesel. Kwa hiyo tumeingia mkataba na kampuni ya Puma ambayo iko Dar es Salaam kwa ajili ya kutuagizia diesel kwa ajili ya kuendesha operation zetu kwa ujumla. Maana operation zetu tunatumia diesel.
Kampuni ya TAL Tanzania Limited imefanikiwa kuajiri wafanyakazi jumla 195, ikiwemo wafanyakazi 130 kwa upande wa Igurubi ambapo tunachimba madini na upande wa plant ambapo tunafanya processing wafanyakazi 65. Lakini kwa hiyo asilimia 80 tumebase kwamba wanakuwa ni wakazi wa specific kijiji. Kama hao 130 wanakuwa wametokea kijiji cha Igurubi na hao wao 65 wanakuwa pia wametokea kijiji cha Nanga. Sekta ya madini kwa kweli ni fahari yetu, tunajivunia na tunaamini kwamba tutaendelea kukuza wilaya ya Igunga kwa kodi tunazolipa, kwa shughuli tunazofanya, na kwa ujumla itakuwa tutaacha alama kwa kweli kwa uwekezaji wetu.
Sisi na wengine watengeneza chumvi tumeitikia wito wa Tanzania ya viwanda, na wawekezaji hapa wanajitahidi sana kuboresha, na mpaka kwa mara ya kwanza wameanza kutuwekea malengo ambayo ni makubwa. Tulikuwa tujafikiria tutazalisha tani 60,000 wakati fulani, lakini inaonyesha mwakani, mwaka huu ni msimu ujao wa mwaka huu tunaweza kufika tani 60,000, na kama si hapo tutakuwa jirani kabisa na hiyo.
Wanawake hawapo nyuma kwenye sekta hii, si kwenye mapishi na usafi pekee kama ilivyozoeleka, bali kwenye vitengo muhimu vya hatua za upatikanaji wa madini.
Kwa jinsia ya kike tunao takribani zaidi ya 15 wakiwemo waoshaji pamoja na wamama wanaojihusisha na upishi wa chakula.
Wanawake tupo, tunaweza na tunajitokeza kila sehemu. Kwa wanawake wanaposhiriki katika uchimbaji, wapo kwenye sekta ya kuosha baada ya mawe kusagwa karashani, kuona kuwa unga wanaweka kwenye mbao, wanakuwa tayari kwa kuanza kuosha. Pia inawasaidia kwa sababu pale unapoosha unakuwa unapata pesa ya kujikimu. Kwa hiyo wanapata Pesa ya kujikimu matumizi yao, wanasomesha.
Kampuni zote za uchimbaji madini zinatakiwa kushiriki kurudisha faida kwa jamii inayowazunguka ili kujenga mahusiano mazuri na wananchi wanaozunguka maeneo ya migodi. Hili ni takwa la kisheria.
Kwa sheria ya madini ya sura ya 123 ambayo ndio tunaisimamia imeelezea vizuri masuala ya CSR. Wanawajibika wanapotokea, kwa mfano wanapotaka kufanya miradi ya kuchangia katika jamii, wanawajibika kuwasiliana na mamlaka husika za serikali za mitaa, halmashauri au vijiji. Wanakubaliana priorities, vipaumbele, vitu gani watakao wafanye. Kwa hiyo wanajadili, wanafanya. Kwa hiyo wanakubaliana labda wachangie labda kujenga vyumba vya madarasa, barabara labda za maeneo yale ya mitaani kule, vitu kama huduma za afya, dispensary nini. Kwa hiyo kuna wadau wengi wamefanya vile hivyo vitu. Kwa hiyo ukiangalia ni sehemu mbalimbali wametekeleza hayo kwa kweli, wanatekeleza na tumekuwa tukiwashauri vile na tunawasiliana na halmashauri, wakurugenzi kuhakikisha kwamba wale watu walioko maeneo ya machimbo katika mkoa wa Kigoma basi wanazingatia hayo ili wananchi wanaozunguka ya maeneo ya machimbo na migodi pia wanufaike.
Watu wako hapo wanavuka mto kila siku kutoka upande huu kwenda upande ule, kwa sababu wana kijiji kule pia wafugaji na wakulima hapo tunabeba kwa mtumbwi wetu bila malipo yoyote hata siku moja.
Mimi kwa jina naitwa Salome Amos, ni mkazi wa wilaya ya Uvinza, kitongoji cha Kashari. Tunamshukuru Mungu kwa kivuko hiki, kwa kweli kinatusaidia tunapokuwa tunatoka mashambani au tunapokuwa tunatoka kwenye miji yetu Nyanza tunaelekea mjini Uvinza, kinatusaidia tukiwa tunaenda kuemea sokoni, labda kutafuta mazao hapa na pale, tunapokuwa tunaenda labda kusali kanisani, misikitini, tunatumia kivuko hichi. Kwa kweli tunafaidika kwa namna moja au mbili. Tunashukuru hata kampuni kwa kutusaidia kwa swala hili. Mwanzoni kabla hakijaja kivuko, tulikuwa tunatumia kuzunguka kwa kutumia daraja lililoko huku chini la Stengistadi. Lakini baada ya kuja kivuko hiki tunafaidika kwa kupitia hapa, kinaturahisishia hata safari.
Nimeajiriwa hapa na Nyanza kwenye hiki kivuko cha Nyanza Salt Mine. Kwa hiyo hapa nalipwa na Nyanza, na ni kivuko hiki cha Nyanza ni huduma ambazo zinatolewa bure na Nyanza, hamna mtu yote anayelipa fedha wala nini, isipokuwa ni kuvusha tu mizigo ambayo inastahili bila shuruti yoyote. Na kwa kweli hiki kivuko tunakishukuru sana kwa wakazi ambao wanakuwa wanapita hapa, kinawasaidia sana kwa sababu wana ile usumbufu wa kuzunguka mbali, lakini wanavukia hapa karibu. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli Nyanza tunawashukuru sana.
Kurudisha faida kwa jamii inayowazunguka kwa maana ya CSR, hilo ni takwa la kisheria, na sisi kama Tume ya Madini mkoa wa Tabora umekuwa ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na awareness kwa kila mmoja anayehusika kuhakikisha kwamba kwa namna moja au nyingine anashiriki katika hatua hiyo, kwa sababu hilo ni takwa la kisheria.
Tumechangia kwa kujenga madarasa mawili Nanga Sekondari.
Tulipata support kutoka kwa Tau Tanzania Limited, madarasa mawili yakiwa na kila kitu, furniture zake nzuri, 40 40 kwa kila darasa, darasa lenye viwango na ndio darasa la kwanza bora kuliko mengine.
Lakini pia kwa upande wa Nanga Primary tumeweza kucontribute kwa kuchangia matundu 6 ya vyoo ambavyo tunaamini kwamba tuli provide good hygiene na kuwafanya wanafunzi wawe na mazingira mazuri ya masomo.
Wameamua kucomply katika sheria inayowataka wafanye hivyo, na sisi tunawapongeza kwa sababu si kila mwekezaji anaweza kuwa na nia njema ya kuweza kufanya jambo kama hilo, japokuwa sheria inawataka, wengine wanakuwa wagumu. Lakini tutumie fursa hii sasa kutoa wito kwa wawekezaji wote katika mkoa wa Tabora. Hii sio jambo la matakwa ya kwao au kutotaka, hili ni jambo la kisheria, na linapokuwa ni sheria ni wajibu wao kuhakikisha kwamba wanatekeleza.
Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka sheria na miongozo kwa makampuni yanayojihusisha na shughuli za migodi Kurudisha sehemu ya faida kwa wananchi, na hii imetokea kwa sababu tu sheria hiyo ipo, miongozo hiyo ipo. Tunafaidika sana kwa maono mazuri ya serikali yetu kuona kwamba mashirika haya yanayochimba madini mbali na kufanya biashara, lakini wanaweza kurudisha faida wanayopata katika maeneo wanakofanya shughuli zao.
Kwa jina naitwa Mhandisi Andrew Mwalugaja, ndo afisa madini mkazi wa mkoa huu wa Katavi. Mkoa wa Katavi una fursa nyingi sana za uchimbaji. Hasa hasa ni mkoa ambao umejikita katika uchimbaji wa madini ya aina nyingi, kwa maana ya base metals pamoja na precious metals ambazo zipo kwenye huu mkoa wa Katavi. Tuna wachimbaji wadogo ambao wapo wengi sasa katika wilaya hii ya Mpanda pamoja na Tanganyika. Lakini pia tuna uchimbaji wa kati. Tuna leseni 16 za uchimbaji wa kati ambazo karibu ni kama leseni 3 ndo ambazo zina practice katika uchimbaji huo wa kati.
Katika utunzaji wa jamii na tukapata ushauri kutoka Tume ya Madini, kampuni yetu tumeweza kuwasapoti wachimbaji wadogo kwa ajili ya ununuzi wa marudio kwa ajili ya kuleta kwenye mtambo wetu kwa ajili ya kuchenjua. Kwa maana kwamba yale marudio yote ambao walikuwa wanachimba wachimbaji wadogo yana athari katika mazingira. Kwa hiyo Tume ya Madini wakatushauri na wizara kwa ujumla, na tukapata kibali na tukaanza kununua marudio yote ambayo yapo kwa wachimbaji wadogo ili kuleta kwenye kampuni yetu kwa ajili ya uchenjuaji wa makanika. Hii imewezesha kusaidia kutunza mazingira kwa ujumla katika mkoa wetu wa Katavi katika wilaya ya Mpanda.
Ujio wao kwa kweli umekuwa ni mzuri sana kwetu, na kwa muda mfupi ambapo tumeanza mfano mimi nimeanza kushiriki moja kwa moja, nimeshuhudia watu karibu ya milioni 300 na kidogo ambazo wamepata kwa miezi kuanzia Januari mwaka huu. Sababu mimi vile vile ndo nimekuwa nahusika kama wakala wa kusaidia kupatikana hayo marudio. Kwa hiyo nimeshuhudia karibu zaidi ya milioni 300 ambazo zimeenda kwa wachimbaji wadogo wadogo kwa muda wa miezi miwili, kuanzia mwezi Januari, mwezi Januari katikati mpaka Machi. Kwa hiyo kimsingi ni faida kubwa kwetu kama nilivyosema hapo awali, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatuwezi kuyauza, na hata ukiuza basi utauza kwa bei chini sana.
Ndugu zangu, kama tunavyofahamu, unaweza ukapata vibali vyote vya kufanya kazi, ukapata license, ukapata sijui hati, ukapata nini, chochote ambacho unaweza kukipata kwa ajili ya kufanya mradi wako. Lakini kuna kitu kimoja ambacho hutoweza kukipata kokote wewe mwekezaji hadi pale utakapokuwa umekaa vizuri na jamii inayokuzunguka. Tunaita social license. Kama hutoweza kuipata social license wewe mwenyewe bila kutafutwa na serikali, kwa mahusiano mazuri utakayofanya wewe pamoja na ile jamii inayokuzunguka, mradi wako hauwezi kufanya kazi ipasavyo.
Kazi inaendelea mpaka wakati mwingine. Mimi ni Ridhwan Msisiri.